Wimbi la kuuawa na kisha miili kutupwa kwenye visima vya maji wilayani Butiama limezidi kuongezeka baada ya mfanyabiashara mmoja mkazi wa kijiji cha Busirime kata ya Butuguri wilaya ya Butiama mkoani Mara, Charles Magesa mwenye umri wa miaka 31 kukutwa mwili wake ukiwa umeelea ndani ya maji katika kisima kilichopo kando ya nyumba moja ya kulala wageni iliyopo katika kijiji cha Isaba kata ya Buruma Butiama. Alipokuwa akizungumza kuhusu tukio hilo la kusikitisha, baba mzazi wa Charles Alphonce Magesa alisema kijana wake aliondoka nyumbani Machi 20 mwaka huu majira ya saa 2 usiku na kwenda Isaba Center akiwa katika matembezi yake ya kawaida ya kila siku. Mzee Magesa alidai kuwa kijana wake huyo hakurudi siku hiyo nyumbani kama ilivyokuwa kawaida yake, na kesho yake ndipo alipopata taarifa kuwa kijana huyo majira ya saa 7 kamili usiku akiwa kwenye baa moja hapo Isaba alivamiwa na kundi la watu wanne na kuanza kupigana nao. Baba huyo alifafanua kwamba baada ya kupata taarifa za kijana wake kuonekana akipigana, kwa kuwa alikuwa hajaonekana nyumbani, aliingiwa na hofu, akaichukua familia yake na kuanza kumtafuta maeneo tofauti tofauti kijijini hapo bila mafanikio. Alieleza kuwa alfajiri ya Machi 22 walimtafuta hasa majirani wa eneo hilo alilokuwa akipigana, na walipofika karibu na nyumba moja ya kulala wageni ambayo haina jina, ambayo pia ni baa ambayo Charles na hao watu walikuwa wakipata vinywaji, walishtuka kukuta mwili wa mpendwa wao ukielea ndani ya maji ya kisima hicho, huku upande mmoja wa sehemu ya kichwa ukiwa na jeraha kubwa lililoashiria kuwa marehemu alipigwa katika ugomvi huo na kitu kizito hadi kupoteza uhai. Tukio hilo ni la pili kutokea wilayani Butiama kwa kipindi cha wiki moja, ambapo katika tukio la kwanza lilitokea Machi 13 mwaka huu, mwili wa mkazi mmoja wa kijiji cha Nyakiswa kata ya Kyanyali, Gerard Manyama mwenye umri wa miaka 44 alikutwa pia akielea ndani ya maji ya kisima katika kijiji hicho, ambapo pia alidaiwa kuwa naye alionekana akiwa baa kabla ya kukutwa na mauti. Polisi wilayani Butiama wamethibitisha kuwepo kwa tukio hilo na kwamba wanamshikilia mkazi mmoja wa kijiji cha Isaba miongoni mwa watuhumiwa wanne waliosadikika kutekeleza mauaji hayo, ambapo walionekana wakipigana na marehemu kwenye baa hiyo. Polisi wamesema chanzo cha ugomvi uliosababisha kuuawa kwa Charles bado haujafahamika na uchunguzi unaendelea. Marehemu Charles alizikwa Machi 22 mwaka huu kijijini kwao Busirime na ameacha mtoto mmoja. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amen.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.
Mimi ni Abdi Banda, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania na klabu ya Baroka FC ya South Africa. Naangalia Global TV Online.